Anajua master, mimi boxer sijawahi kuchezaga kabisa, nisiwe muongo, sijawahi kuchezaga boxer kabisa. Mimi nimecheza na karate tangu nina miaka 2 mpaka na tight sana. Kwa hiyo aliomba sawa, boxer akacheza sijui miaka kibao, sijui kacheza na kina Mike Tyson, sawa. Mimi na wiki 2 tu nimejifunza boxer, wiki 2 tu, lakini wiki 2 hii ndio mtasema hey, huyu tukimfanyisha mwaka itakuwaje? Naenda kupiga boxer ya wiki 2. Asanteni. Uwezo mdogo, mimi niseme tu kama kawaida, mimi mnajua jamani, mimi sijawahi kupigwa katika pambano langu yote. Pambano pekee ambalo nilijaribu la Koi. Napendaga mlimi kubwa, jicho la kale bodyguard wenzake lilimpiga juzi kati. Sijui mmeshuhudia. Ana mwili mkubwa kuliko huyu. Mimi sio mwongeaji vizuri. Yeye ana sio na experience ya akina Michael Tyson, mimi siangalia akina Michael Tyson. Mimi naangalia akina Lord Japhet, akina Nasibu Ramadhani. Naenda kukupiga kama ngamia. Naenda kukupiga kama punda. Mimi nawahakikishia jamani, huyu ni kweli kakaangu mkubwa. Yeye kazaliwa sijui 79, sijui mimi nimezaliwa 98, kanipita miaka zaidi ya 40. Lakini naenda kumpiga mzazi wangu. Jamani, kama unataka kunipa laana siku hiyo lazima utanipa, lakini mimi naenda kumpiga kwa sababu yuko kashajazwa na bongo movie wenzake. Nilipompiga wakina Gabu sijui wakina Duma, bwana ndugu yangu anatuzalilisha, kashajazwa. Juzi nimesikia upo Kilingeni. Sasa na Kilingeni mi shehe, mi mahali naenda kukupiga kama nakupa yaani, kwani kesho usifike? Wewe mimi nakwambia ukinipiga gari yangu nauza nakupa wewe. Jamani, wakinipiga gari yangu ile nauza nampa huyu.
Au vipi? Tutazingatia maneno hayo?
Nakwambia leo ni ngapi, 8 au 12?
Round tatu na round sita, round sita.
Tatu vipi, nipe 6. 6. Huyo mnafiki. Mmoja nakuacha sasa na wewe nakugusagusa mwili na kudonya donyoa, ya pili na yaani nataka nikupige. Ukilala umelala unasikia maumivu. Naenda kukupiga. Rest in peace Yusuf Kimesha. Bwana alitoa, Mungu alitoa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Wanaleta comedy kwenye ngumi.
Asante sana.
Domo la kuponza.
Amecha kumwambia kwanza na Selemani Kidunda anayepiga naye ni bondia mzuri. Niona tu alivyodhalilika. Maana dogo ni mdogo, unaona? Miaka 22 alimpiga tu, alimdhalilisha kiukweli, sio pindika. Lakini Selemani Kidunda yuko makini, ana mvumilivu, anapiga ngumi, ametulia, ana mapepe, sio mtu wa sifa sana, sio muongeaji. So kikubwa sisi mazoezi tunamwachia yeye afanye. Lakini kubwa Tanzania kwa pamoja, inshallah tukishirikiana kwa pamoja, tukimwambia dua Selemani Kidunda, tukimwombea dua Nasibu Ramadhani, basi dua zetu inshallah naamini kwa Mwenyezi Mungu zitafika, zitapa wepesi wao wa kushinda. Swala mazoezi ni wewe. Hata kama Masa atakufundisha vitu vingi, lakini ulingoni wewe. Umeona bwana, kama mpira unafundishwa vitu vingi, lakini uwanjani pale ni wewe. Umeona bwana. Kwa hiyo mimi naamini Selemani Kidunda anaenda kushinda vizuri kabisa, ingawa dogo naye ni mzuri. Kama ninavyoamini Nasibu Ramadhani anaenda kushinda, kama naamini Lon Japhet anaenda kushinda. Hilo ni kitu ambacho kubwa kwetu ni dua. Tuombe tu wapiganaji ambao wanawakilisha taifa la Tanzania wakashinda inshallah, naamini pia Mwenyezi Mungu atashinda. Lakini pia mimi na yeyote, hata wewe, hadi mimi yoyote, mimi naweza kupiga na yoyote. Sijui hata Lon Japhet jiandae, nakuja kupiga naye kama mtoto. Nikazingua. Nikakuta njiani kwa nasemaje bwana, sina lolote, maneno tu. Mimi napigana na yoyote. Ila kikubwa ni hela, mimi napigana na yoyote, nisiwe muongo. Wakina toa kiduku unaona kabisa anaweza akapiga uhakika 100%. Wakina sijui Ibra, wakina Mwakinyo mimi napiga tena Mwakinyo maneno mengi napiga mpaka napanda. Yule Selemani Kidunda simwache kwa sababu anafanya kazi serikalini. Hivi live na ningepiga hiyo sababu tunaheshimu. Na Nasibu Ramadhani kidogo sasa akanipiga kidogo, namuona kidogo yuko vizuri. Lakini watu wadogo haswa huyu ndo sana. Naenda kukupiga.
Oya.
Asante.